Tandi, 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 Tandi ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake. Tandi, Tandi.
Huoni kama kila siku mimi kuwa nakuja hapa inaweza ikaniletea matatizo? Alafu mimi namhitaji sana huyu mtoto.
Kuleta kumeka mayai hapana. Sawa? Aya kwenda.
Sasa ndo kazi ilokuleta.
Yaani kuanzia leo ama hivi sasa, chochote nitachokizungumza unatakiwa kusema yes boss.
Naomba nipatie hizo nyaraka niweze kusaini so that kila mtu awe free na mambo yake.
Kama umekutenga hao, mimi siwezi kukutenga. Mimi nipo kwa ajili yako na kupenda sana.
Chakala bumba. Chakala bumba.
Mbona furaha?
Mke wangu, leo nitakufurahisha mpaka mwenyewe utashangaa. Kwa hiyo mama Kijacho, leo unatakiwa ufurahi kabisa kwa sababu mambo yote yameenda poa.
Kweli? Sasa mbona unaongea kwa mafumbo, kwa nini usiniambie kitu mimi nikaelewa?
Wewe naye una haraka. Anyway, iko hivi. Mimi na Radhia tumeachana rasmi kabisa. Taratibu zote za talaka, I mean za kimahakama zimeenda poa. Kwa hiyo ni sisi tu sasa hivi kujimwaya mwaya.
Kwa unanioa lini?
Hmm?
Unanioa lini?
Kwani Linda, mimi nilisema nikifanikiwa kuachana na Radhia nitakuoa. Kwa sababu nilichokisema mimi ni kwamba nataka niachane na Radhia ili nitengeneze mazingira ambayo mimi na wewe tutakuwa huru. Sasa ya mambo ya kuoana mtoka wapi tena?
Basi mimi nahisi tunatofautiana kuelewa.
Kivipi?
Mimi najua wewe kuwa free, mimi nitakuwa ndani ya ndoa.
Ndio ulijua hivyo? Hapo kweli tumepishana kuelewa.
Yaani wewe sijui ukoje. Mambo yako yale yale ya zegezege na joroe. Niambie tunafanyaje maanake mimi ili hii mimba iwe salama natakiwa nilazwe.
Hmm? Daktari ndo amesema hivyo?
Ndio. Nimekusubiria siku nzima nikupe taarifa. Natakiwa nikae hospitali mpaka siku ya kujifungua. Kwa hiyo ukimwi ndo majibu, sio?
Linda, unazungumzia swala la hela hilo. Au hujui kama hapo itahitajika kutoka hela? Au unafikiri unalala tu kule kama unaenda unalazwa lazwa tu kama umelala nyumbani kwako?
Wewe unaweza hela tu. Hata mimi unifikirie.
Linda, anyway, nakuahidi kila kitu kitakaa sawa. Sawa, ngoja nitengeneze mazingira, kila kitu kitakaa sawa.
Yani.
Hey, beautiful lady.
It's you again.
Yes, darling, it's me. Mbona unapenda sana kukaa peke yako? Alafu unaonekana kama bado hauko sawa. Kuna nini?
Hayo ni mambo yangu binafsi. Isitoshe nipo hapa kwa sababu yako.
Oh, that's good. Kwa hiyo naruhusiwa kuketi leo. Umesema upo hapa kwa ajili yangu. Vipi, kwani umeshakamilisha kulipa deni lako?
Nipo hapa kwa ajili yako Lameck. Na ni kwa sababu nakubali umenishinda. Umenifanya niishi kwa kumtegemea mtu kama nilivyokuwa.
Sasa mimi hapo nahusikaje? Maanake ilikuwa ni wewe na serikali.
Lameck, ukitaka kukaa na mimi hapa, please naomba usigusie hicho kitu. Kwa sababu tayari nimeshakwambia umeshanishinda.
Okay, naheshimu mawazo yako. Aha, niambie. Vipi kuhusu Wewe na mpenzi wako mpya mnaendeleaje sasa hivi? Na je, ameanza kukuelewa kweli?
Kiukweli he's a very good man. Yaani alistahili kuwa na mimi kipindi chote hicho. Huwa najiuliza nilichelewa wapi.
Aisha, nimekumisi. Hujambo? Unamwambia nini huyu mtoto? Unamwambia nini?
Sasa Chande, akili yako inavyokutuma wewe, huyu mtoto ni mdogo sana kiasi kwamba haoni unayoyafanya. Umeona maamuzi yetu ya ovyo yalivyomwathiri mtoto. Hivi tulikuwa tunawaza nini Chande?
Wewe Radhia umenisahau eh? Anyway, sawa. Kwa leo mimi halijanileta hilo. Nimekuja tu kukupa taarifa kwamba kesho kutakuwa kuna wageni hapa na wageni hao watakuja kuangalia nyumba hii. Kwa hiyo uwape ushirikiano.
Chande, umesema kuna wageni wanakuja. Wanakuja kufanya nini?
Wewe hujaelewa kipi hapo? Nimesema kutakuwa kuna wageni kesho, utakuja kuangalia hii nyumba. Sasa tatizo liko wapi? Na kwa sababu umesema mwanao ameshaanza kuelewa mambo sasa, ameanza kukua, na yeye pia utamfikishia ujumbe. Uwape ushirikiano.
Hivi mmekaa hapa kama midoli tu?
Anti, kazi si tushamaliza.
Kwani anti, kazi tushamaliza. Sikiliza niwaambieni, sitaki kuona mtu amekaa hapa, sawa? Ni chumbani kujisomea. Akiwepo wazazi wenu ndo mtakaa hapa, sawa? Aya, toka! Ni vitendo. Hii mitoto mingine ni sijui imelelewaje. Oh, we.
Mhudumu, hebu lete moja ya baridi.
Usijali bosi, hapa ni nyumbani kwako, kuwa huru.
Asante sana.
Nyie wadudu hivi, nyie mkiitwa huwa hamsikii eh?
Hatukusikia anti. Kwani kuna nini?
Kuna nini? Hamsikii honi huko nje mkafungue geti? Hebu pita huko wewe.
Anti utaniumiza.
Tena navunjika kabisa mguu. Pita huko.
Asante.
Karibu sana bosi, kuwa huru.
Asante. Asante.
Hello?
Ye, Jordan. Yaani kaka, kitu unachokiona mbele yangu hapa huwezi kuamini. Afu hata najiuliza sijui kwa nini uligoma kuja na mimi.
Sijakuelewa unaongea kitu gani?
Kama ungeweza kutokea hapa mwenyewe ukajionea, ingekuwa vizuri zaidi. Namuona Abigail yuko na yule ex wake yule wanaongea. Sasa wana furaha, naona wanagonga kabisa, wanacheka kishenzi. I wish ungetokea hapa sasa hivi mshikaji wangu.
Nyie. Ole wenu mmwambie baba yenu kama nawafokea. Mtanijua mimi ni nani.
Sawa.
Aya, kwendeni mkafungue geti. Na ole wenu mmwambie kama nawafokea.
Wewe, mbona umekuwa hivi?
Yaani hata mwenyewe nashangaa. Lakini mimi nishachoka, akija baba lazima nimwambie.
Mwambie mwenyewe. Si unataka kumwambia? Mimi yaka. Labda nimwambie mama.
Ila akija kujua utajuta.
Acha nijute.
Ameshaondoka.
Natumai tumekuta hayupo.
Mnachekacheka nini? Mnachekacheka nini? Aya, pita. Pita.
Bosi, naona siku hizi umekuwa regular customer tofauti na zamani.
Na hii imepelekewa na huduma zenu. Mnajua siku hizi imeboresha sana hapa. Ukifika hapo unakuta kuna mziki mzuri, vinywaji vizuri. Kwa mfano kuna matukio mengine yanaendelea kama kule matukio mazuri kabisa. Na ile imenifanya mimi nivutie mpaka nikampigia rafiki yangu mmoja yuko njiani anakuja hapa. Angalau aje naye kidogo ashoshe macho hivi angalie vitu vizuri kama vile.
Oh, karibuni sana.
Asante sana.
Haya.
Asante sana. Jiandae kuleta nyingine.
Haya, usijali.
Okay.
Wapi? Usiniambie unaenda kulala sasa hivi Linda. Ah, ama kweli umepatikana safari. Una deka wewe. Pole.
Alafu sasa umeanza mchezo wako unaniacha peke yangu hapa. Wakati mimi huu muda ndo ninahitaji mtu zaidi. Nakuhitaji. Na kuna jambo langu nimekuambia, lakini ukaondoka bila hata kuniambia kitu chochote. Hujanipa jibu, sio unafikiria nini?
Pole. Lakini labda nikuahidi tu kwamba kesho mchana mchana hivi nitakuwa nimeshakwambia lini utaenda kulazwa. Sawa? Na nakupenda sana Linda.
Nakupenda pia. Na najua unajali sana tu. Ila wakati mwingine huwa unanikera.
Kukukera tena? Linda, yanatoka wapi tena mambo? Mimi nataka sasa hivi tuwe na furaha mwanzo mwisho. Kukukera ndo nini? Alafu ukinuna wewe unamfanya huyu huyu naye ananuna.
Niache.
Kwa nini sasa?
Niache nikalale.
Tukalale. We.
Yaani mwanaume akitaka lake bwana, yaani hata siamini. Yaani ameshakaa, ameshamtafuta na ameongea naye.
Oh yeah. Abigail, don't worry about a thing. Abigail, every little thing gonna be alright.
Habari bosi. Habari za mishughuliko.
Ah? Nini? Tena? Habari za kushughulika wewe kuhusu nini? Ikiwa akili zako ni ndogo fupi kama ishafunza, wewe mwachane mtoto mdogo aje kumfungulia geti usiku. Akili. Ah?
Tamani bosi, nilikuwa sijasikia. Yeye ndo kasikia.
Ndio maana akaja kufungua. Hata hivyo wana nidhamu.
Ah, kelele! Puzi moja. Listen to me very careful, okay?
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani. Tandi, Tandi ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake. Tandi, Tandi.
Nalipo mshahara uje kufanya mtoto wangu mimi. Kwenda!
Sharu, yani leo anti yako amesema yani amekuwa mdogo.
Wewe usiniambie.
We acha tunakwambia kwa nje. Ya alikuwa mdogo hivi.
Jamani, zamani ningekuwepo.
Ndio hivyo.
Watoto wangu, mimi mama yenu, mpo salama salama.
Tupo salama.
Sasa mimi kama mama yenu sitaki mfanye kazi yoyote humu ndani. Mimi nataka msome, soma mpaka na kusoma tena, sawa? Elimu ni ufunguo wa maisha.
Shikamoo baba.
Shikamoo baba mdogo.
Marahaba. Jenny. Abigail amesharudi?
Yupo chumbani kwetu amelala.
Yuko chumbani kwenu?
Ndio.
Kwa nini yuko huko?
Mimi nahisi amepitiwa na usingizi, si hatuwezi kumwamsha.
Nyie mnakumbuka nilichowaambia eh? Sasa ole wenu mtu afungue mdomo wake kulopoka lopoka. Yaani nitamkatakata na viwembe afu nimtie pilipili. Alafu nione sasa tiangalie vile.
Jamani, sasa huu ni ulevi gani?
Jenny,
Yes boss.
naona mnaelewana sana wanao eh? Basi na wanangu wakishaona mteremko tu yani. Kama mmeona utelezi wanateleza tu.
Kiukweli nawapenda sana. Alafu ni kwa muda mchache tu tumetokea kuelewana sana, ila kikubwa zaidi wana nidhamu sana. Au nyie hamnipendi?
Tunakupenda.
Eti eh?
Vizuri. Basi cha kufanya ni hichi wanangu. Ni mkalale maana usiku ushaingia. Usiku ushakuwa mkubwa huu. Mkalale msije kesho mkachelewa shule. Sawa sawa.
Sawa.
Vipenzi vyangu. Ay, twendeni mama. Twendeni. Twende mama. Twende.
Jeni, watu wote wako wapi?
Yes madam. Wametoka madam. Habari za kuamka.
Kuna kitu chochote ambacho umeandaa huko ndani?
Chai iko tayari.
Okay, basi niletee maana nina njaa.
Naweza kukuletea sasa hivi au unaenda kuoga kwanza?
Okay, niletee sasa hivi na mambo mengi sana ya kufanya.
Aisha, utanisubiri hapa, mimi nawahi kwa sababu muda bado unaruhusu. Halafu ananipeleka mimi atakuja kupitia wewe, sawa?
Sawa.
Aya, bye.
Bye.
Nadhani nimekuja muda mwafaka eh?
Sana, nataka unipeleke sehemu alafu mrudie mwanangu mpeleke shule then mimi utakuja kunifuata baadaye.
Okay, hamna shida.
Habari yako Sandra?
Salama tu bosi, karibu.
Asante.
Nilikuwa nakusubiri tu wewe, maanake ile kazi ulionipa nimeshaifanya na wadada tayari wako nje hapo wanasubiri usaili.
Muingize mtu wa kwanza, tuna muda wa kupoteza.
Oh, sasa hivi?
Yes.
Nyumba ndio hii na kila kitu tunachokiona, nyumba hii safi, nyumba inakufaa kabisa. Sawa mzee? Umeelewa vizuri? Na nyumba mandhari yake kwa ndani tutaingia sasa hivi utapaona. Sawa mkuu? Haya nifuate mzee. Twende.
Jamani. Vipi wangu watu? Kwa mnaingia namna hii ndani kwa watu wakati hamna watu?
Tumekuja kuangalia nyumba na ndani yenyewe na taarifa hizi.
Taarifa? Mbona hamna taarifa zote za ujaji wenu hapa?
Hebu acha maswali yako bwana. Tumekuja kuangalia nyumba na huyu ndo mnunuzi mwenyewe unavyomuona.
Inamaanisha hii nyumba inauzwa?
Au maswali muulize bosi wako bwana. Hebu niache nifanye kazi yangu mimi.
Sawa, tufanye sasa hii nyumba labda inauzwa. Lakini huu sio ustaarabu kwa sababu hapa ndani yupo mtoto mdogo tu na mimi ndo nimemfuata hapa nimpeleke shule. Kwa nini msingesubiri wenyewe warudi afu ndo wenyewe mje?
Nia yako ni njema kabisa blaza, lakini jambo hili ni la dharura. Sawa? Na ilipaswa ndani tumkute huyu mama lakini hayupo, na huyu inabidi aangalie mandhari ya humu ndani ili achukue maamuzi yake mwenyewe binafsi. Usimsikilize, unisikilize mimi brother. Come with me. Twende mkuu. Achana huyu bwana. Twende. Njoo boss, njoo mkuu, njoo mkuu, njoo mkuu, njoo mkuu, angalie, njoo mkuu, njoo mkuu.
Utapata taarifa kutoka kwetu.
Nashukuru sana, ila hata kama sijapata, ningependa kuendelea kuwasiliana na ofisi yako.
Naam, wala usijali. Kama nilivyokuambia tu kwamba utapata taarifa kutoka kwetu na contact zako hapa ninazo.
Nashukuru.
Naomba niite mtu mwingine hapo nje.
Nadhani nimekuja kimakosa hapa. Samahani kwa muda wenu.
No, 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 no. Karibu keti, hii ni haki yako.
No Jordan, sioni sababu ya kuendelea kuwepo hapa kwa sababu najua tayari nafasi ya kazi nimeshaikosa.
Hapana Razia. Kila mtu na bahati yake. Kama ukikosa basi ukose kwa haki. Mimi sitaki uondoke pobaki na chuki na mtu. Karibu keti.
Okay.
Na najua kwamba kuna hisia tofauti zimeshatokea baina yetu. Lakini kwa kuwa umefika hapa, nataka tuweke mambo more professional na tuziweke tofauti zetu kando.
Anyway, niko tayari kwa usaili. CV zangu hizi hapa, you can check them.
Sikia Razia. Nataka kuliweka jambo hili very clear. Mimi nataka kukupa nafasi hii ili kuondoa dhana potofu dhidi yako. Na ukikubali tu niko tayari kufunga usaili.
Hapana Jordan. Sitaki kupewa nafasi hii kama takrima. Nataka kupimwa kwa vigezo vyangu.
Vigezo umekizi Razia. Mimi nataka kutumia nafasi hii kuondoa tofauti baina yetu.
Okay, nitashukuru.
Hongera sana.
Asante Jordan. Dada, nashukuru sana. Mimi naenda zangu.
Karibu sana wakati mwingine.
Asante.
Karibu. Mbona hajakawia huyu?
Sandra.
Yeah.
Ile replacement ya Lilian imeshapatikana. Huyo uliagana naye huyo.
Why so soon?
Mkuu, nyumba ndo kama hii unavyoiona. Na kila kitu unachokiona hapa sebuleni. Hii nyumba ni mzuri sana inakufaa mkuu.
Kama hii nyumba haiuzwi, wanakuja kupata nini?
Nyumba? Nyumba gani hizo?
Wewe unadhani unaweza ukafanya jambo mimi sijui?
Nadhani ingekuwa busara nyinyi kama mngekuja baadaye wakati yeye yupo.
Washa. Kwa nini hukuniambia kama mama yako alikuachia simu?
Nilijisahau ba mdogo, naomba unisamehe.
Sasa nikusamehe kwa kutoniambia ukweli ama kuacha kusoma na kucheza game darasani?